Kwa wao. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, maandiko yako wazi. Alafu eti kiongozi wa dini anasimama anakuambia wana haki, wanastahili kupendwa, waache wafunge ndoa. Alafu wewe unasema tuko kwenye kanisa la Kristo kabisa, tunaendelea na imani sahihi aliyoiacha Yesu. Hiyo wewe endelea kujidanganya. Na sasa kwa sababu unajua tatizo mojawapo, dini ni kama pepo. Ikishamwingia mtu asikii chochote. Yaani hata akiona hivi ukinya anasema umejamba. Ndio tatizo la dini. Yaani mtu ataona kabisa vitu wazi hivyo na atakwambia hakuna, ni yeye, wala sio dini yetu. Sasa hakuna namna utakavyoweza kuitenganisha dini na kiongozi mkuu ambaye kwa mjibu wa taratibu za kanisa anaitwa, huyu kiongozi mkuu anaitwaje unajua? Anaitwa Yesu katika mwili. Anaitwa Yesu katika mwili. Kwa taarifa, katafute, kasome mtandaoni. Baba Mtakatifu anaitwa Yesu katika mwili, kama ulikuwa hujui. Sio tu mwakilishi wa Yesu, bali yeye ni Yesu katika mwili. Kama ulikuwa hujui kwamba kuna upotofu kama huu, si hamwezi kujua vitu vingi, kasome mtandaoni. Sasa mtu ambaye anachukuliwa kama Yesu katika mwili akipitisha ushoga, ninyi wengine mtasemaje? Amepitiwa. Mtu ambaye akisema kitu huwezi kumhoji, yeye ndo top. Rekodi vizuri, hiyo itakwenda YouTube. Watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa na sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo. Sasa watu hawezi kujua, watu hawezi kuona kwamba unawapenda ukizungumza vitu kama hivi. Kwani asingehubiri tu vitu vingine? Kwa nini aguse? Kwa nini azungumzie vya watu? Sasa sizungumzii vya watu, nazungumzia roho yako ya thamani. Hakuna dini iliyomfia mtu. Hakuna dhehebu lililomwaga damu msalabani. Usiwe mjinga ukashikilia dhehebu lolote mpaka ukakosa mbingu, wakati kuna aliyekufia na sheria zake na neno lake. Hilo ndo la muhimu sana. Tumezoea ndo hivyo, wote mmetoka kwetu. Kuna mtu mmoja anasema wote mmetoka kwetu, kama sio sisi nyewe mngetoka wapi? Tungetoka ndani ya Mungu. Tungetoka ambako tungetoka. Uwezo ukazuia mapenzi ya Mungu yasifanyike. Uwezo ukasema eti bila sisi wote mnatoka huko, alafu mkishafika huko mnaanza kuponda. Sio kuponda, ukweli ni ukweli. Bila kujali anayewasilisha na wasilishaji. Lakini na uongo ni uongo, bila kujali una umri mkubwa kiasi gani.
Amen.
Kwani uongo ukiwa uongo baada ya miaka 1000 unageuka ukweli?
Hapana.
Kwa mfano wewe ndio uliua mtu, alafu unajua uliua mtu, baada ya miaka 20 watu wakasema kwa sababu ni miaka 20 imepita ukuua wewe, aliua mdogo wako, inakuwa ukweli? Tuendelee kidogo hapa. Okay. Sasa dalili hiyo ya muhimu moja hapo ni kuibuka kwa watumishi wengi wanaotumia jina la Yesu isivyo sahihi. Haya, dalili ya muhimu sana moja hapo nyingine, kuibuka kwa watumishi wengi wanaotumia jina la Yesu isivyo sahihi au kwa faida zao wenyewe. Ndio hiyo inasema kwa maana wengi watakuja kwa jina langu. Sikiliza, sio wengi watatumwa. Haijaandikwa wengi watatumwa na Mungu. Kuna neno wengi watatumwa na Mungu hapo? Inasema wengi watakuja. Watakuja kutoka wapi? Kusikojulikana. Kumbuka kuna mtumishi wa kweli wa Mungu anatumwa na Mungu. Yohana 1:7-8 pale. Maandiko yanasema alitokea mtu, palikuwa na mtu ametoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Sawa? Alafu ukisoma Yohana 3 mstari wa kwanza na wa pili, Nikodemo akamwambia Yesu, Mwalimu, sisi ni wana binadamu wetu hatujui sana mambo ya Mungu. Twajua ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Kwa mtumishi wa kweli wa Mungu anatoka kwa Mungu. Anatumwa na Mungu na anapewa ujumbe na Mungu, na hawezi kufanya kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Lakini sasa Biblia inasema wengi watakuja. Watakuja kutoka wapi? Kuna watakao kuja kutoka kwenye malango ya kuzimu. Shetani amewatrain kwa miaka mingi. Na kuna wengi waliigiza kuwa watumishi wa Mungu miaka mingi. Sasa mwishoni wataanza kujulikana.
Miaka yote mnamwamini, kumbe miaka 10 amejitahidi, anaficha makucha. Baadaye atakuwa yeye original. Sasa kila kitu kitakuwa wazi. Unajua kati ya kazi ngumu ni mbwa kuigiza kuwa kondoo kwa sababu amevaa ngozi ya kondoo. Atajitahidi, lakini kile panya akipita pale anajikaza, tamani amrukie. Kuna wakati uvumilivu utafanyaje? Utaanza kushangaa kondoo gani anakula panya, kondoo gani anararua wenzake. Uzuri wa uvumilivu ni tunda la Roho.
Mm.
Huwezi kuwa na mwendelezo wa kufanya kitu sahihi kama haujawezeshwa na mbingu.
Mm.
Sasa maandiko yanasema wengi watakuja. Watakuja kutoka kwenye malango ya kuzimu. Shetani ana vyuo vyake, watu wanakuwa trained. Lakini mbili, watakuja wenyewe. Kuna wengine ambao watajiingiza kwa sababu ya pesa. Mtu anataka pesa na kuambia, yaani ukitaka kupata hela, anzisha kanisa. Makanisa ni dili. Kwa mchungaji ni dili. Hujasikia watu wanasema hivyo?
Mm.
Watu ni biashara za watu hizo. Hujasikia hivyo? Wapo ambao wanafanya biashara, sio uongo. Sasa mtu kama anaweza akachukua maji ya shilingi 300 akakuuzia 5,000, si biashara nzuri? Maji ya upako. Chumvi ya shilingi 300 akakuuzia 10,000. Ni biashara. Kwa sababu mtu amebadilisha title. Katoa ile ya nani inaitwaje? Nil salt. Sasa andika anointed salt. Kabadilisha tu cover. Katoa picha ya majuto kaweka kwake. Kwa hiyo kuibuka kwa watumishi wengi wanaotumia jina la Yesu isivyo sahihi, isivyo sahihi. Nikisema isivyo sahihi inamaanisha wanaotumia kwa ajili ya manufaa yao na kwa ajili ya manufaa ya shetani. Ndio mantiki ya isivyo sahihi. Kuna watakao kuwa wanatumia jina la Yesu kwa ajili ya shetani au jina la Yesu kwa ajili ya matumbo yao na mapato yao. Ndio hii siku tunazoishi. Sifa zao, watakuwa wakitetea dhambi na uovu. Sifa ya kwanza za hawa watumishi, watakuwa wakitetea dhambi na uovu.
Oh.
Utakuwa unasikia mtu anasema hauwezi kuishi maisha matakatifu wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akampendeza Mungu. Ni neema tu inatukamilisha. Sasa point yake ni ipi? Ni kwamba wewe endelea kukiri Yesu tu hata kama bado unazini, hata kama bado unaiba, hata kama bado ni mgomvi, hata kama unakaa na mume wa mtu, lakini Jumapili njoo wewe kubali kwamba neema inakukamilisha. Yaani neema itakuwa ni kichaka, wanatumia neema kama kichaka cha kufichia dhambi. Kwa hiyo unaambiwa tu, yaani hakuna mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu. Kama tungekuwa tunaweza, Yesu asingelikufa. Hiyo ni pointi nzuri, lakini sio hiyo tu. Alikufa ili tuweze. Ndo hapo tu ambako wasemi. Yesu alikufa ili tuweze. Watu wa Mungu, nyie hamjaweza tena. Si mnaweza? Na hata ukikosea unajua kabisa nimeregeza viwango, lakini ninayaweza ya maisha, nimeshayaonja. Kuna possibility ya kutembea na Mungu bila dhambi. Si sawa? Umeshaonja kabisa kwa maisha yako binafsi. Sasa nitakwambia haiwezekani. Unamuelewa kweli? Sasa wao wanakuambia haiwezekani. Kwa hiyo kuiba kwako hakubadilishi upendo wa Yesu. Kuzini kwako hakubadilishi neema ya Yesu. Yaani Yesu alikuchagua, si wewe uliyemchagua, ni yeye alikuchagua. Kwa hiyo wewe una. Kwa hiyo umeokolewa milele. Hata ungefanyaje huwezi kupoteza wokovu. Hata ungerudi kuwa mlevi ukaanza kubeba hadi mashoga, haitabadilisha lolote. Ulifanya kosa kuokoka. Ulipofanya tu sala ya toba ulifanya kosa kubwa, hautapoteza wokovu. Hamjasikia hizi? Ziko Facebook huko mitandaoni, watu wanararuana. Sasa hizo ni imani potofu. Ni imani potofu kwa sababu huwezi ukaijua neema kuliko Paulo. Paulo ndo master wa neema. Na Paulo anakueleza kabisa waziwazi kwenye Tito 2 wakati anamwandikia Tito. Tito 2:11, aliyeandika waraka wa Tito ni Paulo, alikuwa anamwandikia mtoto wake wa kiroho mchungaji Tito. Kuanzia mstari wa 11, maandiko yanasemaje? Kwa maana neema ya Mungu. Mbona uandike? Sister. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo imefanyaje? Nayo yafanya nini? Yatufundisha kufanya nini? Kukataa ubaya, sio kucheza na ubaya, sio kuzoelea ubaya, sio kuishi kwenye ubaya. Kukataa ubaya wa kila namna, imani ni ubaya.
Naam.
Neema haiwezi kufurahi na ubaya. Eti unaniambia tu, Mungu anakupenda hivyo hivyo, wewe endelea tu. Hakuna mkamilifu, wewe tuendelee tu hivyo, neema ndio inatukamilisha.
Hiyo sio neema. Neema kwa mujibu wa Paulo ambaye ndiye ametufanya sisi tukaijua kwamba kuna kitu kinaitwa neema, anatuambia kwamba neema ina uwezo wa kumfundisha anayeipokea kuishi mbali na ubaya, kukataa ubaya wa kila namna, sio ubaya tu wa namna fulani na namna fulani tu, kila namna, imani ni ubaya. Alafu inamwezesha aliyeipokea kuishi maisha ya haki. Sema haki. Sema tena haki. Alafu kiasi. Kiasi maana yake uwezo wa kujizuia na kuweka mipaka mahali ambapo ulikuwa uwezi. Zamani ilikuwa ukikaa tu na binti unamtongoza, unaanza kumtamani hata usipotoa maneno, lakini sasa hivi unamuona kama dada katika Kristo. Hata wazo la kumfikiria kwa ajili ya dhambi halipo. Hicho ndio kinaitwa kiasi. Maana yake una break sasa ambazo ni Roho Mtakatifu ndani yako amekuwekea asili ya Mungu. Si sawa? Kiasi. Kuishi maisha ya kiasi, na utaua. Maisha ya haki, kiasi na utaua. Utaua maana yake utakatifu katika dunia hii. Hii sio dunia mpya itakayoletwa na Yesu baada ya mbingu na nchi za sasa kuondoka, kwamba dunia nchi, mbingu na nchi zijazo. No, sasa hivi hapa ambapo kila mtu anatetea dhambi, kila mmoja anasema hakuna mkamilifu, sisi wote hakuna bwana. Hapa maandiko yanasema kuna uwezekano wa kuwa na maisha ya utaua katika dunia ya sasa. Kwa hiyo ukijitetea wewe kuishi dhambini, ni wewe sasa umeamua kujiua. Hiyo ndio neema sasa ambayo Paulo alifundisha. Paulo anasema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi? Rasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Warumi ngapi? 6 kuanzia 1 anaendelea mpaka kule 13, anasema amtakuwa, kwa maana dhambi haitatawala. Dhambi haitatawala katika miili yenu ipatikanayo na mauti. Msivitoe viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma, bali kuwa silaha za haki. Sasa hiyo ndio neema sasa. Lakini neema ya sasa hivi ile ambayo unaiona inahubiriwa mitandaoni ni tofauti. Hii mtu kwa sababu yeye mwenyewe anaamkiaga mtandaoni kubishana, hana hata muda wa kuomba, kusoma neno, kukaa na Mungu. Kwa hiyo yuko very shaken. Amekariri tu mistari tu kubishania. Ila yeye kama yeye hana uhai katika roho yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe hapo anajua kabisa wanateseka na uzinzi na uasherati. Kwa hiyo namna rahisi ya kujitetea na kujaribu kujifariji katika dhambi ni kuadvocate kwamba hakuna mkamilifu isipokuwa neema, bila kujua kwamba neema inapaswa kuleta ukamilifu. Mathayo 5:48, Mathayo 5:48, Mathayo 5:48, Mathayo 5:48. Yesu alisema hivi, kwa maana ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni. Mwingine atasema tukienda mbinguni, sio kweli. Yesu alisema, maana alikuwa anamaanisha akishalipa gharama ya kufa na kufufuka na kutuingiza kwenye familia ya Mungu, tutakuwa kama Baba yetu wa mbinguni, tutakuwa wakamilifu. Tutakuwa wakamilifu. Haya, fundisho lingine. Kwa hiyo watu wanatetea dhambi. Hiyo nimekwambia ni sifa mojawapo ya kujua. Mtu yote ambaye anamuona anatetea dhambi anaona ni kawaida. Unasikia mtu anasema hivi, ache magugu na ngano vikue pamoja. That is not a man of God. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Aidha ni kwa sababu hana maarifa au ni mpotoshaji ambaye mwenyewe anaishi maisha ya dhambi, kwa hiyo anajaribu, kwa sababu inawezekana yeye mwenyewe hapo kwenye hilo kusanyiko kuna watu kadhaa wana namba, wana message zake za kuwatongoza. Kwa hiyo yeye mwenyewe akisema inawezekana kutenga magugu na ngano, watu wasema wa baba wewe ndo kusema hivi. Sasa cha kusema acheni, mwache Mungu atahukumu. Lakini ukweli ni kwamba yale maneno mnayasikia watu wanasema yaacheni magugu na ngano ifanye vikue pamoja. Unaelewa maana yake? Hiyo sio ndani ya kanisa, ni duniani.
Yeah.
Ndani ya kanisa hakuruhusiwi kuwa na magugu.
Yeah.
Narudia tena, ndani ya kanisa hakupaswi kuwa na, tafuta hayo maandiko. Yesu alizungumza akizungumzia kwamba mpanzi alilima shamba, alafu usiku alipolala adui akaja akapanda magugu. Nataka baadaye nitakufafanulia vizuri hiyo story. Alipanda magugu asubuhi, alipoamka akamwambia, mbona tulipanda ngano tu, imekuwaje tukakuta magugu? Mwenye shamba akawaambia, adui ndiye aliyefanya hivi. Hiyo ni story ya uumbaji wa mwanadamu na dunia. Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu bila dhambi kwa mujibu wa Mhubiri 10:27. Biblia inasema Mungu amemfanya mwanadamu kuwa mkamilifu, lakini amevumbua mavumbuzi mengi. Mhubiri 10:17, 10:27. Kwa hiyo Mungu alipopanda mwanadamu kwenye bustani yake inaitwa dunia, alimleta mwanadamu ambaye ni mkamilifu, hana hila wala chochote. Wanadamu walipozembea, shetani akaja akaingiza kacha yake, akaingiza mifumo yake, kazaliwa kizazi cha wana wa uovu katika dunia, wanadamu wanaoishi ovyo. Sasa Mungu wakati wanasema tufanyeje tukaving'oe, akasema hapana, viache kwanza vikue. Acha kadri muda unavyokwenda tutaweza kutofautisha waziwazi kati ya walioko upande wa Mungu na walioko upande. Na ndio pia njia ya kupima kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au la. Usiharakishe siku yake ameanza na mwezi mmoja na miezi 6 mkaanza kumsema ni sio wa Mungu huyu, anatumia maji. Hiyo sio kipimo. Muache kwanza. Angalia wanaosali pale. Kama kuna hadi dada yako, kaka yako anasali, je, ameacha yale matusi yake? Alikuwa anaweza kuishi kiholela, siku hizi ameacha. Alikuwa hawezi kuomba, siku hizi anaamka usiku anaitia jina la Yesu. Tusimhukumu mtu wa Mungu, yule ni mtumishi wa Mungu. Maji sio tatizo. Haiwezekani mtoto wa shetani akafanya watu wamtafute Mungu. Haiwezekani mtoto wa shetani akafanya watu wakaacha matusi. Haiwezekani. Yaani shetani akupandie mbegu njema tena. Shetani hajifitini. Kwa hiyo kipimo kimoja cha kujua kama mtumishi wa Mungu ni kuruhusu muda uzungumze. Sasa akasema waacheni, kwa sababu katika siku ya mwisho nitatuma malaika watakuja kufanyaje? Kutenganisha magugu na ngano. Magugu ni wana wa uovu, maandiko yanasema watatupwa katika moto sio zimika. Lakini ngano ambao ni wana wa Mungu watakwenda uzimani. Kwa sasa hiyo ni ile ninaongelea dunia, sio kanisa. Kwa mchungaji yote akisema jamani, Yesu mwenyewe alisema tuache magugu na ngano yakue pamoja, ni uongo. Sio kanisani. Kanisani hakupaswi kuwa na magugu. Na kuna wengine wanakuambia kanisa ni karakana au sijui ni gereji. Gereji inapokea magari mabovu yaliyopata ajali, yaliyoharibika, alafu ndio inayanyosha safi kabisa. Ni kweli. Sasa swala la msingi, ukileta gari lako gereji, mwaka wa kwanza halijapona, mwaka wa pili halijapona, mwaka wa tatu halijapona, mwaka wa sita lipo gereji lakini haliponi. Hiyo inaitwa gereji tena au inaitwa parking? Niambieni ninyi wenyewe. Hiyo ni parking, sio gereji. Kwa kila kanisa ambalo mtenda dhambi anakuja na anaendelea kuishi maisha ya dhambi miaka yote, hilo sio kanisa tena, ile ni parking. Haya, kwa mfano unakwenda sehemu nakuta pameandikwa majengo kama Muhimbili yote ilivyo, vitanda vipo, kila kitu kipo, ila hakuna madaktari. Alafu wagonjwa wanaletwa, wanalazwa, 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 alafu wanaanza kufia humo, hakuna anayepona hata mmoja. Hiyo inastahili kuitwa hospitali? Hospitali si hospitali kwa sababu ina majengo na vitanda na mashuka yaliyoandikwa MSD. Si sawa? Hospitali ni hospitali kwa sababu wanaokuja wanaumwa wanaondoka akiwa wazima. Sasa kama kanisa watu wanakaa miaka yote wanaendelea na maisha ya dhambi, hilo ni kanisa tena? Yesu alisema chumvi ikipoteza ladha itatiwa nini hata ikolee? Inapaswa itupwe nje na ikanyagwe. Mathayo 5:13. Maana kanisa ambalo watu wanaendelea kunaweza kuendelea kutenda dhambi bila hofu tena, yani wanaendelea tu miaka na miaka yuko kanisani lakini abadiliki. Hapana, hilo sio kanisa tena. Sasa nisikilize, ni kweli kuna baadhi ya kesi kwamba baadhi ya watu anaweza akaja kanisani yeye kama yeye akakataa kubadilika. Yeye, lakini sio wote, yeye mmoja. Kwa sababu hata Yesu alikuwa na 12 lakini aliyekataa kubadilika ni Yuda tu. Kwa hiyo msijaribu kujitetea. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja, sio wengi, ni mmoja kati ya 12. Lakini sasa kama tutakuta karibu nusu ya kanisa hawajabadilika, hapo kweli kanisa bado hilo kuna shida sasa. Sasa ndo hapo watu wanakuambia wewe ni nani wa kuhukumu? Wala kuhukumu sio kosa. Kuhukumu, unajua maana kuhukumu ni kupima kitu, kujua usahihi na upotofu wake, kujua kinatakiwa kuwaje kwa mujibu wa kipimio sahihi. Sasa kuhukumu sahihi ni kuhukumu kwa neno la Mungu. Chochote ambacho kinapingana na neno la Mungu unaweza ukakijaji kwa neno la Mungu kwamba ndio mimi sikuhukumu mia kwa mimi kama mimi. Hebu tuangalie neno linasemaje kuhusu kitu kama hiki. Neno la Mungu linasema bali wafiraji na watu. Sasa mbona kwa hali hii wewe hata kama unakuja kanisani mbona ni kama hauendi mbinguni kwa mujibu wa neno la Mungu, kipimio sahihi. Huko ndo kunaitwa kuhukumu.
Kwa hiyo Mungu hajakataza kuhukumu, ila Mungu anakataza kuhukumu hukumu ya kibinadamu, hukumu ya macho na masikio. Nimesema pointi hapo ya msingi ilikuwa ni kwamba kutetea dhambi na uovu. Ndio jina la Yesu linatumika, lakini mtu anatetea dhambi. Hata watu wanasema Bwana asifiwe, haya tuombe sasa katika jina la Yesu. Sawa, yani yote hata kama kila kitu kinafanana na ibada ya kweli, lakini bado wanatetea dhambi na nini? Au wanafunika funika. Hapo hakuna kanisa mzee. Hapo hakuna mtumishi wa Mungu. Kingine wanasisitiza mafanikio ya muda mfupi duniani na kutogusia kabisa umilele na kujiandaa na umilele. Yaani kanisa ambalo nasikia Jumatatu ya kuzalisha mamilionea, Jumanne ya kuzalisha viongozi wakubwa katika dunia, Alhamisi ya kuzalisha wafanyabiashara wenye matokeo, alafu Jumapili upako wa kuwa mtu wa nini. Yaani hakuna siku, hakuna muda wa kuzungumzia kuhusu watu hawa, kuambia kwamba ni mavumbi na mavumbi watarudi. Watu hao waambii kwamba ni kama maua wamechanua leo lakini kesho wanaweza kanyauka. Watu hawa hawajaambiwa kwamba wanapaswa kuwa tayari muda wowote, saa yote Bwana anaweza akarudi. Hayo yote hayasemwi, ila kinachosisitiza ni mafanikio ya nje. Unasikia mtu anakuambia njoo na pasipoti yako ili upate safari za nje, njoo na dokumenti zako. Wewe hujaona vituo vya maombezi vingi vilivyokaa? Ndo hayo. Njoo na bidhaa yako ya dukani. Tutaiombea duka lako litauza. Si mnasikia redioni na kwenye ma TV? Au nyie mnaishi wapi? Tofauti na kwetu mimi nakoishi. Sasa hapo huyo sio mtumishi wa Mungu, I can tell you. I guarantee you. Mtumishi wa Mungu anajua kabisa amepata fursa ya upendeleo kuaminiwa na roho ya mtu ya thamani ili isipotee. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano nyinyi wote mlioko hapa hamwezi kujitetea mkasema mchungaji wetu akutuambia kwamba tunapaswa kuwa tayari. Ukikosa mbinguni kwa wewe mwenyewe wala siwezi kuulizwa. Mimi nasemaga ukweli. Lakini sasa mtu akwambie haya, akwambie kuhusu milele, anakuambia vingine vyote tu. Nyingine ni karibu kila fundisho, andika, karibu kila fundisho linalenga kumzungumzia shetani na kazi zake. Karibu kila fundisho linalenga kumzungumzia shetani na kazi yake. Nitatumia maneno magumu kidogo na Mungu anajua ni kweli, sidanganyi. Kuna makanisa unasikia kanisa linaitwa kanisa la kufungua watu au la kukomboa watu au la, yani sasa kila ibada kila kitu ni ukombozi tu. Jumapili hii mikono iliyoibiwa. Jumapili ijayo mapepo yanayofunga akili. Jumatano ijayo mapepo yanayoharibu vizazi. Jumapili itakayofuata rahana ya kutembea kwa miguu. Hivi nataka utembelee kichwa. Unajua umebarikiwa. Jamani, namna ya kuwashinda wachawi Jumapili nyingine. Yajue majini mahaba Jumapili inayofuata. Jumapili nyingine namna ya kuwashinda wakuzuiao. Jumapili nyingine, hey. Kila Jumapili ni shetani. Watu wanamjua shetani sana. Shuhuda, mtu anasimama kuelezea alivyokuwa anafanya kazi alipokuwa sijui kuzimu. Unajua chooni kuna majini. Hey, watu wakija kutoka pale wanajua chooni kuna majini, wakati siku zote alikuwa anaingia na hajawahi kuonana nayo. Ila sasa safari baada ya ushuhuda anakuwa anaingia kwa kunyata, kwa damu ya Yesu. Chooni naingia. Kabla ya kukalia choo na kutakasa kwa jina la Fundisho lote ambalo linazalisha hofu sio la mbingu. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya hofu. Hakutupa roho ya woga, bali ya upendo, ya nguvu na ya kiasi. Iko wapi hiyo? Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili. Ha? Timotheo, sorry. Aya, sorry. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Ha? Mstari wa 7, sorry. Timotheo wa pili 1:7. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya upendo, nguvu Na kiasi. Sasa chochote ambacho kinakufanya uwe na hofu sio Mungu. Kila mahali Mungu anaposema anasema usiogope. Kila akiona dalili ya woga ndani ya mtu anamwambia usiogope. Sasa umetoka kusikia ushuhuda na umeanza kuogopa namna ambavyo tulikuwa tunakula ubongo wa watoto, tunavyosababisha ajali. Unasema ise kuna upako pale, wachawi wanakamatwa. Wapi? Ile ni propaganda. Wakala wa shetani anatangaza ufalme wake pale. Kama ulikuwa hujui sasa. That's the business of the kingdom of darkness. Alafu anasema mpigie Yesu makofi. Kisikia redio unaweza kazimia, wanakuwa na mbwembwe wale. Hallelujah. Hallelujah. Ulipotumia maji ya upako ikawaje? Hallelujah. Bangi. Kuna kitu. Wale matapeli. Wala sio Mungu. Bangi. Matapeli wale. Sababu watu wako pale hawajabadilika. Niliwahi kuwapa ule ushuhuda wa mtu mmoja aliyekwenda kukanyaga mafuta sehemu Bahamedi. Baada ya kukanyaga mafuta alikuwa apati watu, apati wanaume. Baada ya kukanyaga mafuta wanaume wakaongezeka. Akawa anaambia wenzake, nimekanyaga mara moja. Sasa hivi mimi mwenyewe ndo nachagua nitoke na nani niache nani. Safari nikienda nitapata hadi mzungu. Sasa tuzungumze hapo, kuna Mungu. Kwa sababu kila muujiza wa Mungu unabadilisha moyo wa mtu.
Sawa.
Luka sura ya 5, habari za Petro. Luka 5:1 hadi 11. Luka 5:1 hadi 11. Maandiko yanasema Petro baada ya ule muujiza wa samaki alimwambiaje Yesu? Ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Akuhubiriwa a miracle, a true miracle. Muujiza wa kweli ulimfanya Petro abadilishe njia zake, amuishie Mungu kweli kweli. Ni sawa?
Mm.
Muujiza wa kweli aliofanya Elia wakati anadili na manabii wa uongo, si ulibadilisha taifa zima likaabudu Mungu wa mbinguni?
Mm.
Sasa muujiza ambao unakufanya tena uwe bingwa wa kufanya dhambi kwa ujasiri, huo ni muujiza, ni Mungu tena wa mbinguni. Sasa kwa namna ya kawaida wewe jiulize, mimi naweza nikashindana na wale watu, si wana watu wengi kuliko mimi? Wala anijui na wala sihitaji anijue wala simhitaji. Sasa kwa hiyo mimi siwezi kumsema mtu kama yule kwa sababu simrishi, hanirishi. Lakini lazima tuseme ukweli kwa sababu roho nyingi zinapotea. Nimesema na sisi mafanikio ya muda mfupi duniani na kutogusia umilele wa watu. Huwezi kusikia watu na hata sala za toba zinaongozwa kisanii. Hebu sikiliza, utasikia anasema sasa kama unataka kumpokea Yesu rudia maneno haya. Yaani bila kuzungumza kwa nini ampokee Yesu, ataishije baada ya kupokea Yesu? Kama unataka kupokea Yesu, kokote ulikosema Bwana Yesu, Bwana Yesu nakupokea, nakupokea, hongera umeokoka, pa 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 pa, kwa heri. Alafu hakuna madarasa ya kulia wokovu, hakuna utaratibu wote wa kumsaidia mtu kuendelea mbele. Imeishia hapo. Wokovu gani huo? Hapa atakuja mtu wa dini atakwambia, anayeokoa ni Yesu, huwezi ukampangia. Imradi walikiri, Yesu atakuwa amewaokoa na atajua ataendeleaje. Wewe ingekuwa anajua yeye wataendeleaje, kusingekuwa na huduma tano za kuwalea. Lazima tujue mtu akiokoka anaendeleaje. Sio tu amefanya sala ya toba, haitoshi. Zamani walikuwa wanaokoka hivyo akina nani yule towashi wa Kushi, wanaendelea hivyo kwa sababu hakuna mtu wa kuwafuatilia kule Kushi. Kwa hiyo Yesu anawaendeleza mwenyewe. Lakini sasa hivi ameshatoa wengine kufanya hizo kazi. Hawezi kufanya hiyo kazi Yesu ya kwenda kumsaidia mtu aendelee mbele na wokovu kivyake vyake. Kingine ambacho ni dalili ya hawa watumishi wanaotumia jina la Yesu isivyo sahihi. Maisha matakatifu hayazungumziwi na kusisitizwa. Maisha matakatifu hayazungumziwi na kusisitizwa. Wewe kakae tu kama unataka kujua kwamba watumishi wa Mungu ni wapi na waongo ni wapi. Sikiliza hizo redio ambazo unasikiliza. Ukisikia siku anasema somo namna ya kuishi maisha ya haki au namna ya kushinda dhambi au namna ya kumpendeza Mungu mbali na uovu. Au chochote ambacho ukisikia siku hiyo, njoo uninyang'anye Biblia naacha kwa mchungaji. Hawezi, kwa sababu haya akiyazungumza hayataleta watu. Hayataleta watu wa hela. Hayo.
Hayo ya kusema watu wabadilike, watu washinde dhambi, watu waishi maisha matakatifu, hawatakuwa.